Hujambo mtazamaji na karibu kwenye The Hustle. Hii ni show ambayo inakuletea business ideas ambazo unaweza borrow ama pia zinaweza kusaidia kujimudu katika biashara. Na leo tuko ndani ya Kahawa West ambapo tunakutana na Madam Lucy, anauza nguo za watoto, hizi zinaitwaje feeders, na ataenda na kutuambia mengi kuhusu vile alianzia na mahali amefika. So karibu sana kwenye Hustle. Alright, tuko ndani ya Kahawa West na tuko na Madam Lucy hapa. Habari yako Lucy?
Mzuri sana.
Uko aje?
Niko salama.
Uko mzima?
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Yeah, kabisa.
Haya, mimi nimekutambulisha kama Lucy lakini tunataka watu wakujue vizuri. Kwa hivyo jitambulishe majina yako na chenye unafanya.
Ninaitwa Lucy Karimi Miriti. Na kazi yangu ni hii, nauza beddings, baby shops, baby clothes na perfumes.
Beddings, nguo za watoto na perfumes.
Na perfumes. Eh.
Haya, before ufike hapa najua ulianzia mahali. Tunataka kujua sana sana hapo. Tuambie vile ulianza, safari yako imekuwa vipi?
Nilianza, nilikuwa nakaa kwa nyumba and then one day I decided nikaachiwa pesa ya food
Na mzee.
Na mzee. Na he was not doing very well then. So financially we were strained. So nikachukua ile pesa nikafikiria vile ninaweza fanya nayo at least iongezeke. Nikatoka nikanunua nyama, kitunguu, mafuta. Nikarudi nayo kwa nyumba. That was in the morning nikapika samosa. At least my mother taught me how to cook samosa. So nikapika samosa. Nikatoka tu nazo nikaja nikatembea huku kwa soko na kidish yangu nikiwaambia nauza samosa. By
Kwa hivyo ulianzia na kuuza samosa?
Yeah, nilianzia na samosa, niliuza for like one hour. Ikaisha. Nikarudi, then nikafanya shopping ya nyumba plus my profit ya kuendeleza kazi, so that way nikaendelea nikaendelea. Pesa nikaona nina save.
As Lucy talks about samosas, in my head I'm making fast calculations on how much they would cost and the profit one would make from selling. One small packet of wheat flour ama unga wa chapati would cost me around 65 Kenya shillings. 1 kg of cooking oil at 140 Kenya shillings. Charcoal, mkebe moja wa makaa, around 120 bob. Potatoes around 60 shillings. Spring onions ama kile kitunguu cha matawi around 60 shillings. Green pepper to add a spicier flavor, which will cost me around 20 shillings from my home shop, and groceries from my Mama Mboga's Green Grocer kiosk. So I save on bus fare to the market. This will sum up to around 465 Kenya shillings. Besides the things I need to buy, I assume I already have the rolling stick and cooking pot ama sufuria, a big spoon for removing my samosas when done, and a small plastic basin for placing in the samosas, not forgetting the jiko. Locally, samosas go for at least 20 shillings. So if my flour can give me about 203 pieces and each at 20 shillings, I can have a taste of 3 samosas nikule tatu and remain with 200 pieces, which will make a good profit of about 3,535 Kenya shillings. This is after deducting the expenses.
Then nikaona with samosa pekee inakula time kidogo, so I need to be busy the whole day. Na niliona nimesave within like 2 months. Nilikuwa na enough cash ya kununua vikoi za 10K. So nilienda kwa muhindi nikanunua vikoi, ikawa ninauza in the afternoon. Na kuuza after some time niliingia hizi chama za wamama nikaanza kusave huko. Like 5 months in business ya kuzungusha vikoi na samosa. Nilipata huko kwa chama watu wanataka niwe nawapikia samosa zao za nyumba, so ikawa sasa sizungushi, ninapewa tu Orders.
Orders.
So napika na kuletea, tunamalizana, but sizungushi, nazungusha vikoi. Nikapata mama mmoja na alikuwa anaenda UG, nikaenda nikakopa 50K, nikamfuata.
Ulikopa 50,000 kwa chama?
Kwa chama, yeah. But sasa unaona my savings were all there.
With a lot of questions around Kenyans' saving habits, simple ways to invest your money in as a small business owner are such as a bank savings account, SACCOs, a chama, or a merry-go-round.
Kunipea 50, nikaongea na my sister in law, nikamwambia what I'm intending to do. Akaniongezea 20, kafika 70.
70,000.
So nilienda nikanunua bed sheets peke yake. Bed sheets na vitenge. Nikaja bado nikawa nazungusha.
Na sasa hiyo ni mwaka gani?
That was in 2008.
Wow.
2009.
2009.
Yeah. Ndio nilianza sasa hiyo ya kwenda. Nikaenda nikakuja, ikawa sasa hizi haziwezi zungushwa, ni nyingi. Nikatafuta kanyumba kadogo kule kwa barabara. Ikawa sasa niko na hizo bed sheets na zile vikoi zangu za hapa. Sasa ziko kwa duka sasa, si za kuzungusha. Same time naendea mitumba ya nguo za watoto. Bado ninachanganya pale.
Ulikuwa unaendea wapi?
Nilikuwa naendea Gikomba. Nikawa sasa biashara imeanza kuwa kubwa. And then after that nikaenda sasa kwa ile chama juu bado nafanya savings na ninalipa loan. Nikawa nina pesa enough. Nikaenda nikawakopa 200.
200,000.
200,000.
Wow.
Nikaenda Uganda. That's when niliacha kuleta duvet, blankets. And then nikafanya fanya after some time like 2-3 years ago, the same lady mwenye alinipeleka UG akanionyesha friend yake anaenda Dubai, akaniconnect na yeye. Akaanza kuniletea perfumes.
Sa hii marashi imetoka Dubai.
Yeah. Nikaanza nazo sasa huyo ananiletea hizi, hizi nazo zinatoka UG, alafu na manguo za watoto ninaendea huko.
Wow. Kwa hivyo tunaweza sema Uganda ni cheaper than kununua Kenya huku Kamukunji, Gikomba.
Yeah, Uganda ni cheaper. Although saa hii imekuwa ngumu sasa, nimeshindwa huko border si kuzuri sana. Sasa huwa siendi ya yeah.
Insecurity issues, eh? Okay.
So na kwa barabara kusumbuliwa sana. Sasa hiyo ni kama siendi saa hizi. But then ninaenda nikipunguza hizi za Uganda. Niko na mtu ananiletea nguo za watoto. Ana import waria. Sasa
Kutoka Dubai ama
I don't know exactly where anatoka nazo, but nini hizi akileta anatoa Korea.
Ah, nice.
Anatoa Korea, mi nachukua.
Wow.
Then sasa nilirudi nikaongeza hizi vikoi za Masai, nikajua pahali zinatoka hata cheaper price la ni kwa Muhindi, nikaendea direct kwa factory. Pillows, generally vitu za nini za bed. So hizo ndizo zimenifikisha hapa.
With a lot of trade exchange between Kenya and Uganda, Kenya imported about $3.4 million US of textiles and clothing, a product share of about 0.8% imports, according to the World Bank report of 2017. And on that note, we take a short break. Welcome back. From a samosa seller to trading in Masai vikois, beddings, and now baby clothes, Lucy has yielded benefits.
Nimenunua two plots.
Wow. Sasa hapa ni benefits za your struggles.
Yeah. Yeah, my struggle.
Kule ulianzia ukaanzia samosa kuzungusha kwa shuka za Masai, Uganda, Dubai, na sasa tuko hapa.
Yeah. Yeah.
Nguo za watoto, beddings, na pia perfumes, yeah.
Beddings, perfumes, yeah.
Okay, maybe unaweza tuambia besides kununua plot, Taja hiyo ya plot na pia tuambie benefits zingine ambazo umeweza kusaidika kutoka kwa hii biashara yako.
Well, niko na watoto shule. First born ako secondary form 2.
Wow.
Niko na candidate class 8. Na niko na kengine kadogo ko 6.
Three children.
Yeah. So far we have no problem ya school fees.
Wow.
Wanasoma a good private school. Na we are not struggling.
Wow.
Though mzee pia anafanya kazi on his side.
Na tumenunua gari, mzee ni wa kazi za mjengo mjengo. Tumenunua sofa gari mbili, tuko na pick up na gari ndogo. Plots nyingi somewhere kidogo kidogo na huko Juja Farm na huko nyingi.
Wow.
Na tuko na hiyo the main one, hiyo sasa ninaenda kulima hizi mboga ambayo huko ndio we are intending to settle. Tunajenga saa hizi, mjengo inaendelea.
Wow.
Na ninaweza sema naona maisha sasa we are not hatu struggle kuishi. Yeah, mtoto anaweza, yeah, watoto wanaweza kuja msikia this holiday tunaenda Mombasa.
Si kama mwanzo. Yeah.
Na tunaenda na we enjoy for like a week.
Wow.
Yeah, so we are not badly off.
Hii unauza how much?
Hii nauza 10 bob.
Na kufika hapo unazileta aje?
Ninaleta na gari.
Okay.
Yani,
Na like naona hizi ushatuambia ziko na mteja, hata siwezi nunua.
hauwezi sasa, siwezi kukuuzia.
So ukifika hapa zinakuanga kuna mtu ashapiga oda na kuja tu ni kuchukua.
Wakati ninaenda kuzichukua tayari nimeongea na wateja.
We.
So huwa sikuji kuziweka kwa soko. Huwa zinakuja and then I call them. Wanakuja, mtu anapiki zake. Zinaisha, mi naendelea na biashara yangu.
Kwa hivyo asubuhi ni shambani, alafu afternoon unaingia hapa.
Asubuhi kabisa ni kwa kuku.
Aha.
After kuku ni kwa hii shamba.
Aha.
After shamba ni kuletea watu hizi, alafu ninaingia kwa duka sasa.
We. Alafu unakula pesa yako mzuri bila stress ya mtu.
Vizuri, stress free.
Alafu na mahali kama hapa naona kuna hii ni ya Kanjo City County.
Hii ni license.
So mtu anahitaji nini ingine ya Yes.
Cooperate. You only need this. Ukiwa na hii now you are comfortable. Then maybe rent.
Yeah. So it's just the business permit na rental ya hapa.
Yeah, that's all. Yeah, na rent.
Alright. Ile siku mzuri sana tunaweza sema umeuza kama ngapi hivi na pia on a bad day?
Well, business ni funny because there's time unakuja unauza mablanketi. Unaona umeuza 20,000, 30,000.
Wow. Na blanketi moja ni kama how much hivi?
Okay, they differ. Kuna the cheapest ni ya 1500, but kuna za 80,000. So hata ukiuza 80,000 mbili, you're okay.
You're set.
Kuna siku hauzi hata blanketi hata moja, na hizo ndizo ziko na pesa. Unakuja unauza this perfume tunapima from 50 bob. Unaweza kuja ukute ni perfume pekee umeuza ya 500 na siku imeisha. Yeah, so ukija you expect anything.
A perfume refill business is a venture that is catching up in Kenya. With 5,000 shillings, you can buy a variety of 20 fragrances and resell in smaller quantities. For example, you can buy a 125 ml bottle and repackage the perfume into 5 ml bottles and sell each at 250 shillings or 50 shillings like Lucy does.
What we don't rely on hii pekee. Nimefuga kuku kwa nyumba, so before nitoke umefeed kuku zako, unajua unaweza uza kuku, unaweza uza mayai, unaenda kwa shamba, umelima sukuma, unachuna, unakuja unauza. Sasa ukiingia hapa uuze 500, you already have something.
Customers wako wenye hukuja ni wenye ni wapita njia ama pia kuna referrals ama pia kwa social media?
Kuna, well, sijaingia sana social media. I rely on neighbors, wapita njia na referrals.
I test Lucy and ask her if she'd leave her job for a 100,000 Kenya shillings pay per month. And well,
Kama ningempata before I started this, maybe ningekubali, but now I can't compare 100,000 with what I get in my business. So I would prefer still kukaa in my business na still ninapenda.
Yeah. Wow.
Ninapenda. It's not just because ni business, but I also like my work. I love my work. Seriously. So I would prefer to still remain here with or without money.
Kwa ule mtu mwenye ameketi pale nyumbani hajui nini anaweza fanya, ama tu any youth out there, mtu amemaliza form 4, ameketi kwa nyumba bado ana struggle, anafikiria, anauliza sasa anaweza fanya nini? Unaweza muadvise aje?
Well, watu wanasema hakuna kazi, but me I believe kazi ni nyingi sana. But kuna time mtu anataka kazi aende kwa ofisi, ama unataka kuanza kibiashara Mara moja kama hii. If you're doing nothing, huwezi anza biashara kama hii. Sasa hata kama ako Gishagi, hata huko kwa mashamba ukienda unafanya kazi hata ya 200 kwa siku. Kama nilianza na utu tu pesa toa chakula, then hata ukilima kwa shamba ya mtu utapata hata 1,000, it's enough. Hata 500, in fact I believe it's enough. Think of something small, start from there, ita grow. Yeah, because tulianza tu huko. Yeah. Now we are where we are now and we are still tunafikiria kwenda mbali.
Having learned from Lucy and her mix-up of businesses for more gain, let's have a look at businesses one can start with as little as 5,000 Kenya shillings and below. Kuuza mboga za kienyeji. Just like Lucy, by selling greens only, one can get good money from it. If you went to Muthurwa or Marikiti markets, preferably at night, when most farmers come to bring the farm produce from Nakuru, Kisii, Kiambu, and Murang'a. With 3,000 shillings, you can buy from them one sack of managu or saga, going for about 2,500 Kenya shillings. Let us say 30 shillings transport since you are going in the evening hours to the market, 40 shillings ya chai ya jioni na asubuhi ikifika, 30 shillings ya mandazi kama tatu hivi. All these expenses total to 2,600 shillings. Hii mboga uifungie kwa bunches uuze tatu kumi. Kwa gunia mzima utakuwa umerudisha pesa zako na faida. According to my research with women from Muthurwa Market, one gets double the expenses with additional gains. With a 2,500 shilling sack, my sales will be 5,500 shillings. This means I'll get a profit of 2,900 Kenya shillings and I am good to go home. Second-hand t-shirts business. Second-hand t-shirts are easy to find from Gikomba and Korogocho markets around 30 shillings. So if you buy around 100 t-shirts, it will cost you around 3,000 shillings. If you wash and iron them properly, you can sell each at around 200 shillings. This will give you 20,000 Kenya shillings as total sales. That means you'll get a cool 16,900 shillings profit. Making mandazis. Mandazis are one of the fastest selling foods in Nairobi. They are especially loved by school-going children and early risers who report to work very early. This is because they wake up very early and the first thing they see ready to take on the go is something hot like mandazi. If you do your math right, at 6 a.m. you'll have sold almost half of your mandazis. This means you are up by 4:30 a.m. You're done rolling the dough into small balls, fire and the cooking oil ready to fry. So you will need wheat flour, at least 3 packets, with a packet going for 125 Kenya shillings. 3 packets baking powder, each at 20 shillings. If I quickly do my math, I will use my usual jiko from home or just buy a bigger one at around 800 shillings. A dripping spoon around 150 shillings. Cooking oil, 5 kgs should be enough, around 400 shillings. Charcoal, 300 shillings. Big bucket to put in my mandazi, 200 shillings. All these expenses will be around 2,285 shillings. A packet of unga can give me around 150 mandazis. If I sell one mandazi for about 20 shillings, my sales will be 9,000 minus expenses. This means I will get a profit of 6,715 Kenya shillings. And by 10 a.m. when you're settling into your office job, I'm off, smiling my way to the bank. Alright, tunasema watoto wang'are. Hayo ndio tumekuwa tumekuandalia siku ya leo, na basi ungana nasi hapo next week ambapo tunaenda kuangazia more business ideas that you can borrow to help boost your business. From me, Tabitha Muthoni, and the entire On the Hustle team, tunakutakia wiki njema.